Kwa Tunduma hili ni takataka zimejaa kila maeneo kupita majumbani huko. Umetuzuia tuchimbe mashimo, lakini mpaka dakika hii ukiingia, unapoamka asubuhi unakuta kuna kiroba cha takataka mlangoni kwako, hujui nani amekitelekeza.
Naomba niulize, pesa zile zimefanywaje na mrejesho wake kama wananchi tulitambua, kwa sababu sisi wananchi ndio watoa kodi, na saizi hatuna wa kumuuliza kwa sababu madiwani hawapo.
Amekuja waziri wa afya, amefika kwenye hospitali yetu hiyo ya kituo cha Tunduma ya serikali, kwamba zile pesa ambazo zimepangiliwa kuletwa hapo, sijui shilingi milioni 500, sijui milioni ngapi, zijenge hospitali hiyo, zimetumika ndivyo sivyo. Hizo pesa sijui ndio zimehamishwa au bado tunazo, na ninaomba tufafanuliwe kwamba hizo hela zitaendelea kujenga hapa hospitali.
Ni kweli ndugu zangu wananchi, miongoni mwa vitu ambavyo vinatusumbua kama halmashauri ni pamoja na udhibiti wa taka katika mji wetu wa Tunduma. Ndugu zangu wananchi, mji huu ukiuangalia kwa udogo wake, lakini ni mji wenye idadi ya watu wengi. Kadri unapokuwa na watu wengi, uzalishaji wa taka pia unakuwa ni mkubwa. Lakini kibaya zaidi, katika halmashauri yetu bado tulikuwa tuna miundombinu ya zamani, kwa sababu nafikiri magari yetu mnayajua wote, tuna magari chakavu kwa ajili ya zoezi zima la uzoaji wa taka. Lakini hilo kama halmashauri tumeshaliona. Kwa mwaka huu tuna budget ambayo tunategemea Mungu akitujalia, kama mambo yatakwenda kama yalivyopangwa, tunaweza tukawa tumenunua gari moja kabla mwezi Juni. Lakini sasa hivi tuko kwenye mchakato wa bajeti, tumetenga tena kununua gari mbili kwa mwaka 2018-19. Kwa hiyo tunaamini tukipata gari moja mwaka huu mpya, tukapata gari zingine mbili kwa mwaka wa 18-19, tutakuwa tuna gari tatu mpya tukiunganisha na hizi mbili za zamani, huu mji tutaweza kuendelea kupambana na taka. Lakini ndugu zangu wananchi, katika swala hili la taka, sehemu nyingi kwenye miji lilishatoka kwenye huu mfumo tunaotumia. Mkumbuke sisi, nyinyi mnazalisha taka, sisi tunalazimika kuja kukusanya taka na kuzipeleka dampo. Miji yote sasa hivi mzalisha taka ndiye anayesafirisha taka. Pesa zipo katika kituo chetu na tutakwenda kujenga miundombinu katika kituo cha afya kama ambavyo serikali ilivyokuwa imeelekeza.
Mpaka sasa hivi fedha milioni 500 ambazo zipo zimewekwa na tawala za mikoa, serikali za mitaa, TAMISEMI, ziko salama. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, mpaka sasa hivi fedha zilizotumika kama alivyosema mtaalamu wa afya milioni 110, tuna milioni 390, tunaendelea na tunawataka pamoja na wewe, kwa sababu unatibiwa pale, wewe unaenda kujitolea pale, unakufukia misingi, unakusukuma mawe, unakufanya nini, nguvu za wananchi zinahitajika. Yaani wakati unahoji haya, huo unafika na kule, ili kwa sababu maendeleo haya yanaletwa na sisi wote. Wewe utatibiwa na kaka yako atatibiwa na wengine wote watatibiwa. Hilo mlitambue. Lakini niseme pale kwenye kituo cha afya, ujenzi wa nyumba mpya ya mtumishi imeshakamilika. Kwa hizo milioni 110 ni kuonyeshe namna gani ambavyo niwaonyeshe namna gani ambavyo hizo fedha zimetumika. Tumeshakamilisha nyumba nyingine ya mtumishi ambayo ilikuwa imejengwa nusu, sasa tumeishaimalizia na mtumishi karibia atahamia hapo. Tutakachokifanya, tutajenga ujenzi wa jiko na bafu kwenye nyumba zote. Swala hilo linakwenda katika zile fedha ambazo zimetumika. Hizo ni kazi ambazo nataka niseme zimeshafanyika kwa hizo fedha ambazo ninazisema. Tumeshachimba machimbo ya maji machafu na kufunikwa na yanatumika kwa sasa hivi. Tumeshakarabati jengo la kuhifadhia maiti na limekamilika. Na sasa hivi tuna plani, badala ya kuweka miili minne tuna mpango wa kuongeza iwe miili 8. Hata mashamba hayatakiwi nyumbani kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa sababu wananchi wamezoea kwamba hii ilikuwa haitekelezeki, sasa hivi tutakuwa wakali. Ng'ombe wanaozurura marufuku. Ng'ombe wanaozurura mitaani humu marufuku. Ufugaji unaoruhusiwa kwenye miji ni ufugaji wa ndani, zero grazing. Ng'ombe wawili watatu kwa ajili ya maziwa, wewe, mkeo na watoto wako wawili watatu.
Lakini yale mang'ombe 100, 200 mjini hapa hapana. Tutakukamata. Na ikifika kwenye sehemu ya faini usilalamikie. Ng'ombe hawatakiwi hapa. Huu umeshakuwa mji, lazima tutimize yale masharti ya kuwa mji.
Halmashauri ya mji wa Tunduma, hivi unatambua? Inazalisha takataka tani 150 kwa siku. Tani 150 unajua? Ni malori ya tani 30 30 matatu na semitela yale. Kila siku tuna magari mawili ya tani 10 10 sasa hivi ambayo ndio huwa anashughulika na swala la kuzoa takataka. Na kwa sababu ya uzee wake, yani kwa maana ya miundombinu yake imechakaa, halmashauri ina mpango wa kununua magari hayo mawili mapya. Lakini vile vile tunataka tuweke sasa stations kwa maana ya maguba ya kisasa sehemu 5 tofauti, ili kusiwe na matakataka tu yanazagaa hovyo hovyo, na tuhakikishe kwamba lile gari sasa, sababu litakuwa jipya, haliharibiki, labda lilogiki, likishakuwa safi linakuwa linakusanya mara kwa mara, ili tatizo litakuwa limepungua na kuisha kabisa. Matatu. Kwa hiyo tutakuwa na magari matano. Kwa maana hiyo tani 10 10 matano ni tani 50 atego zitakuwa zinaondolewa. Kwa hiyo zikipita mara tatu tani 150 zimeisha. Ndio mpango ule. Kwa mujibu wa sheria hapa mjini hapatakiwi kuwa na ng'ombe wala watu kulima kwa mujibu wa sheria, na faini zake zipo zinaeleweka. Yeyote atakayekiuka sheria itachukua mkondo wake, sio mimi napanga, hata mahakamani tutakupeleka, mahakama ita.
Kauli ya mkuu wa wilaya kwa mimi kuhusu kulima yuko sahihi, maana huwezi kulima maeneo ya mjini, inakuwa ni kero kidogo kulingana na ulinzi wa kwanza mtu binafsi, unaona inakuwa ni kero, lakini kulingana kwa mfano labda hili swala nili la kufuga, kuna staili nyingi za kufuga. Unaweza kufugia ndani, mtu amejenga banda lake, anatafuta majani mbali huko, anafanya nini? Anajifugia.
Kauli ya mkuu wa wilaya ameongea ni vizuri, kwa sababu hili huu umekuwa ni mji, haitaki kufuga mifugo aina yoyote ile.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.